Kutoka katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava anaitwa Nandy, ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao anafanya vizuri katika game ya muziki wa Bongo Flava, ukiachana na wanamuziki wengine wa kike kama Maua Sama, Vanessa Mdee, Karen na wasanii wengine wa kike, lakini Nandy ni miongoni mwa wasanii wa kike ambaye anaongoza kwa mauzo mazuri katika mitandao ya kijamii na pia amekuwa akifanya vizuri katika chati mbalimbali za muziki wa Bongo Flava Afrika Mashariki, lakini pia ashapata nafasi katika majukwaa makubwa duniani kama One Africa Music Festival na majukwaa mengine makubwa muziki barani Afrika. Siku ya Jumapili kulikuwa kuna show ya bara la Afrika na ilirushwa kupitia channel ya MTV Base, na pia wasanii mbalimbali kutoka barani Afrika walipata nafasi ya kuperform na kuonyesha uwezo wao. Miongoni mwa wasanii kutoka Afrika Mashariki kama Nandy, Sauti Sol pamoja na mwanamuziki Diamond walipata nafasi ya kutumbuiza, lakini pia kuna wasanii wengine kutoka Afrika Mashariki walipata tu nafasi ya kuongea kama Ommy Dimpoz, Vanessa Mdee, kutokea Bongo pia Bempo alikuwa mmoja wa wasanii ambaye alipata nafasi ya kuongea. Sasa Nandy na Diamond ni wasanii wawili ambao walipata nafasi ya kutumbuiza. Diamond alipiga show kali kupitia track yake ya Jeje na alituonyesha mjengo wake kupitia track hiyo ya Jeje ambaye aliperform kupitia MTV Base Africa. Lakini pia Nandy naye alipata nafasi ya kuperform, lakini show yake haikuwa kali kihivyo wengi kama alivyoongea kwenye social media. Siku ya leo Nandy anasherehekea kutimiza viewers milioni 10 kupitia wimbo wa Hallelujah alofanya na mwanamuziki Willy Paul kutoka nchini Kenya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram anashukuru mashabiki wake ndani ya mwaka mmoja kuweza kufikisha viewers milioni 10. Sasa kuna shabiki chini akaja akacomment na kumwambia show aliyofanya MTV Base ni mbovu sana, bora wangemweka Zuchu umwezi, yani Zuchu yule kutokea label WCB Wasafi, kwamba hamwezi. Lakini mwisho wa siku Nandy akaishia kureply comment hiyo na kucheka na kutoongeza chochote kuhusiana na huyo mtu ambaye amemdharau na kumfananisha kwamba na Zuchu, mwanamuziki ambaye ametoka mwaka huu kutoka label WCB Wasafi, na ikiwa Nandy ana zaidi ya miaka 5 kwenye game na ashafanya mambo mengi makubwa, lakini leo hii anaambiwa na shabiki kwamba kwa show ambayo amefanya kupitia MTV Base na kuiharibu ni bora hata wangemweka Zuchu wa mwezi, lakini Nandy amefanya, yani tuseme hamna kitu ambacho amekifanya. Na mwisho siku Nandy akamjibu tu na kuishia kucheka. Tukumbuke siku mbili tatu zilizopita Nandy alikuwa amemute sehemu ya uwanja comment, hakuna mtu yote ambaye alikuwa anaweza kucomment kupitia posti zake, alimute. Ila kuanzia sasa hivi ameachia kila mtu aweze kucomment. Ndio kama hivyo mashabiki wamekuwa wakimkebei kupitia show ambayo aliharibu kupitia MTV Base.